MAHAKAMA Mwanza leo Novemba 29 mwaka 2024 imemwachia huru kutoka hukumu ya kesi ya kulawiti namba 1883 mkwaju mwaka 2024 inayomkabili aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Simiyu Dkt. Yahaya Nawanda. Kesi ilisikilizwa mbele ya hakimu mkazi mfawidhi wa mahakama hiyo Eriki Maleny. Nawanda alituhumiwa kwa shitaka la kumwingilia kinyume na maumbile kumlawiti msichana ambaye ni mwanafunzi wa chuo, kosa ambalo anatuhumiwa kulitenda Juni 2 mwaka 2024 eneo la maegesho ya magari Rock City, wilaya ya Ilemela mkoani Mwanza.
Mfalme, mbona kunlala?
Oh. Selala nautia kasi.
Hey, jamani kumekucha eh? Unaambiwa ukijifunika joto, ukijifunua mbu. Huwezi kuutaja mziki wa taarab hapa Tanzania halafu ukaacha kumtaja Mzee Yusuf.
Utakuwa umerogwa wewe.
Mikono ya Mfalme Mzee Yusuf imehusika sana kuwaibua magwiji wengi wa mziki huu wa taarabu nchini. Kwa zaidi ya miaka 20, mikono ya dhahabu ya Mfalme Mzee Yusuf imejenga taarabu kuwa ya kiwango cha juu nchini Tanzania. Na sasa imeandaliwa show maalum ya kumpa maua yake Mfalme Mzee Yusuf.
Makofi yake mfalme wa staili yetu.
Ni tarehe 8 Disemba mwaka huu 2024 ndani ya Breakpoint Makumbusho kuanzia saa 1 usiku hadi mida ile. Na siku hiyo kutakuwa na surprise kibao ya wasanii wakubwa ambao wamewahi kutungiwa nyimbo na Mfalme Mzee Yusuf.
Wapigie kinanda wa Tanzania wakisikie.
Jipatie tiketi yako ya VIP kwa shilingi 50,000 na tiketi ya kawaida kwa shilingi 20,000. Na kwa booking ya tiketi unaweza ukapiga simu namba ya 0655888889 au 0788559283. Tunaposema mkono wa dhahabu wa Mzee Yusuf ndio kwanza tunaanza. Wenyewe wanakuambia ndio kwanza mkoko unaalika maua. Na onyesho hili linapigwa tafu na Clouds Media, Global TV, 255 Global Radio na MS1, K4S Security, Channel 10 pamoja na Magic FM. Hey, Treni haina pancha eh?